Ni katika kanisa la Lutheran mkoani Mtwara ambapo mwili wa marehemu Elvida Anael Jacob aliyekuwa akiishi mkoani Mtwara aliyetoweka nyumbani kwake Januari 28, 2023 na mwili wake kukutwa umetelekezwa katika kijiji cha Njonjo mkoani Lindi siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2023 umeagwa kisha kusafirishwa kwenda kijijini kwao Chari, kata Machame, wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Hafla hiyo imehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Tunatoa shukrani kwa Jeshi la Polisi Mtwara na Lindi kwa kutusaidia kupata mwili wa mama yetu kwa wakati. Pamoja na wananchi wa Njonjo, tunatoa shukrani kwa umoja wa wakazi wanaotoka Kilimanjaro, Arusha na Manyara wanaojulikana kama UWAKAMA kwa kumpa heshima ya mazishi mama yetu.
Mama Elvida tulikuwa naye kama mtumishi mwenzetu katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara, ambapo alikuwa ni mkuu wa idara ya mifugo na uvuvi na alistaafu mwaka 2020. Kwa hiyo tulifanya naye kazi kwa upendo na alikuwa na mchango mkubwa kwa halmashauri ya manispaa pamoja na nchi kwa ujumla wake.
Sasa kupitia hadhara hii nivielekeze vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa kuhakikisha hawalali usiku na mchana mpaka hawa waliosababisha jambo hili wanatiwa mikononi mwa polisi, lakini sheria inachukua mkondo wake. Na kwa kweli nitakuwa nyuma ya vyombo hivyo kuhakikisha kila mara wananipa mrejesho juu ya jambo hili. Mama huyu ametumikia taifa kwa uadilifu mkubwa kwenye ngazi hiyo iliyoelezwa, lakini pia baada ya kustaafu ameendelea kuwa mtumishi na muumini mwema kwenye kanisa hili. Binafsi naona hakustahili kifo cha aina hii. Nitoe pole sana kwa familia, watoto wa marehemu, ndugu, jamaa na waombolezaji wote wa mkoa huu wa Mtwara kwa msiba huu.